Okay, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana, tunachokifahamu hapa Afrika Mashariki ni kwamba kitu ambacho tunafahamu ni Rolls Royce inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Yani Diamond ndiye msanii ambaye Afrika Mashariki hii anamiliki Rolls Royce, especially the latest ambayo ni Rolls Royce Cullinan ambayo ni Black Badge. Umeona? Yani Black Badge ni kama vile labda ukisema Starlet basi Starlet Glanza. Ukisema kama ni Vitz basi Vitz RS. Unaelewa eh? So sasa kuna msanii ambaye ni msanii kutoka pande za Kenya, huyu anafahamika kwa jina la Victoria Kimani. Huyu ni msanii ambaye alishawahi kufanya kazi na Diamond hapo zamani, ilikuwa ni collaboration inaitwa Prokoto. Kama unakumbuka vizuri, basi obviously utakuwa unaijua hiyo ngoma ya Prokoto ambayo alikuwepo humo ndani Victoria Kimani, alikuwepo Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz. Ni ngoma ya miaka mingi sana, very long time ago. Naona bwana, huyu Victoria Kimani alikuwa ni msanii wa Kenya ambaye anamfanya movement kubwa sana kuenda kimataifa, lakini
Some Rolls Royce moving around East Africa.
hatujui ameishia wapi. Tunaweza kusema kama vile labda muda wake umeshapita. Sasa kutokana na kwamba hatuoni movements nyingine ambazo amekuwa anazifanya lately, yani hivi karibuni. Sasa huyu bidada bwana, kuna podcast ambayo ameenda kufanya interview, alikuwa anapiga story. Sasa hatujui topic ilikuwaje, lakini out of nowhere tunaona kwamba amekuja kuzungumzia issue kwamba Afrika Mashariki bwana, kuna Rolls Royce ambayo inaonekana inazunguka zunguka sana Afrika Mashariki, na Rolls Royce hiyo bwana ni feki. Sasa mtu ambaye alikuwa anamhoji au watu ambao walikuwa wanazungumza nao katika hii podcast wakawa wanamuuliza hapa, ni hiyo Rolls Royce iko Uganda na imeandikwa kabisa Rolls Royce au ina jina lingine? Akasema kwamba ni Rolls Royce kabisa imeandikwa na ni ya blue. Sasa hapo ndipo watu wakasema kwamba okay, hii video imetrend sana hapa Tanzania, watu wakiwa wanahisi kwamba huyu Victoria Kimani bwana alikuwa anampiga kijembe Diamond kwamba Rolls Royce yake ni fake, kitu ambacho tukija ukizungumza kwa critically, umeona bwana, ni kwamba huwezi ukamiliki gari ambayo ni feki. Kampuni haiwezi ikakuruhusu umiliki gari feki ambayo ina jina lao. Ushanielewa? Gari sio sawa na nguo. Hata hizi Gucci, ukivaa Gucci feki na nini, wanaweza kukushtaki, sema tu wanakuchukulia poa. Hata ukivaa saa labda ni feki, Richard Mille labda ni feki, wanaweza kukushtaki wenyewe wakiamua, ila tu wanakuchukulia poa. Sasa ukiwa kama influencer mkubwa, msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, iwapo kama angekuwa amenunua Rolls Royce ambayo ni feki, au Rolls Royce wangeshamchukulia hatua za kisheria long time ago. Ushanielewa eh? Kutokana na kwamba hata Ferrari, ukinunua Ferrari ambayo ni feki, umetengeneza huko gari yako ukaita Ferrari, alafu ikawa inatia aibu, ina milio ya ajabu ajabu na nini, ni kama vile unatukana brand yao au unafanya brand yao ionekane kwamba wanatengeneza gari za hovyo. Kwa hiyo lazima watakuchukulia hatua na unaweza ukapigwa pesa, ukafungwa au ukafanywa chochote kile kulingana na sheria jinsi ilivyo. Kwa hiyo issue ya Diamond Platnumz watu kusema kwamba eti amenunua Rolls Royce feki ni kitu ambacho hakipo, si kweli, kwa sababu au Rolls Royce wenyewe, kampuni ya Rolls Royce wangeshamchukulia hatua za kisheria kitambo sana. Umeona eh? Hata hawa watu wanaosema kwamba eti wanamiliki hizi Maybach fake ni updated, yani wanazi update, yani ni still bado ni gari original, lakini ni Mercedes Benz original, ila wanai upgrade inakuwa kama Maybach. Kwa hiyo the same kwa upande wa Rolls Royce, sio kwamba iko upgraded ya Diamond, hapana, ile ni real Rolls Royce, ila useme labda second hand tutakusikiliza, lakini ukisema kwamba eti ni feki, hakunaga gari feki. Wadada hamna kitu wanachojua kuhusiana na magari, kusema ule ukweli. Hapa nazungumza mimi kama mimi, yaani watoto wa kike wengi sana hakuna wanachojua kuhusiana na magari. Wakisikia tu kwamba feki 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 kutoka kwa watu mtaani, na yeye pia wanalibeba hivyo hivyo kama lilivyo. Kwa hiyo kama iwe ni anazungumzia Rolls Royce ya Diamond, iwe anazungumzia Rolls Royce ya mtu mwingine yeyote, hakunaga Rolls Royce feki. Sawa eh? Yani kama ina muonekano kama Rolls Royce, ina spirit of ecstasy, inarudi chini, inapanda juu, hiyo ni Rolls Royce mzee. Kwa hiyo habari za kusema kwamba ni feki, labda tu aliamua anatafuta kiki, aende watu wamzungumzie basi, lakini sio kwamba eti kusema eti gari ya Diamond ni feki. Nope, hiyo issue si kweli. Kwa mtu mwenye akili timamu anakuwa anaelewa.
Around East Africa, I won't say which country, but there's like a
Uganda.
Umeona, kwa hapa alikuwa anasema kwamba there is apparently there is Rolls Royce running around in East Africa. I won't say which country. Yani kwamba kuna Rolls Royce inatembea sana Afrika Mashariki na siwezi kusema ni nchi gani. Watu wakamuuliza hapa Uganda, wakaanza kucheka. Akasema no, yani amekana kwamba sio Uganda. Kwa hiyo Rolls Royce haiko Uganda, either Kenya au Tanzania.
It's a Rolls Royce.
Kwa akasema yeah, apparently it's fake, yani kwamba hiyo Rolls Royce ni fake. Umeona bwana, kitu ambacho hata huyu mtangazaji hapa akamuuliza kwamba na imeandikwa kabisa Rolls Royce.
And it literally reads Rolls Royce.
Yeah.
Na akasema yeah. Unaona, ameulizwa kwamba kwa hiyo gari imeandikwa kabisa Rolls Royce, akasema yeah.
It's
Kwa hiyo huyu kijana wa kiume hapa alichouliza kwamba imeandikwa kabisa Rolls Royce, ina maana kwamba alikuwa anataka ku make sure kwamba imeandikwa kabisa Rolls Royce, kwa sababu kuna gari ukiitengeneza, yani gari ambayo ni feki lazima haiwezi ikapewa ikaandikwa Rolls Royce. Itaandikwa jina lingine, lakini itakuwa tu ina muonekano kama Rolls Royce. Umeona? Lakini gari ikiwa ina muonekano kama Rolls Royce afu ikaandikwa kabisa Rolls Royce afu ni feki, hiyo ni kesi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? So huyu Victoria Kimani akajibu ya kwamba of course imeandikwa kabisa Rolls Royce. Hapo ndipo akasema ni ya blue.
Blue. Blue.
Rolls Royce?
Yeah. It's blue.
Umeona? Hapo ndo akasema kwamba ni ya blue. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimekuja kuwakera wabongo wengi baada ya huyu bidada kusema kwamba ni ya blue. Maana hata hapo studio kwenyewe wakati wanafanya hiyo interview alikaa kimya akashangaa kwamba okay, huyu anazungumzia gari ya Diamond au, na yeye mwenyewe akasema kwamba sijasema Tanzania.
I didn't say TZ.
Yeah.
I don't know what you
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku Bongo bwana, hii issue imekuja kuzungumziwa sana mitandaoni, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hili swala. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, msanii wa mziki kutoka Kenya Victoria Kimani amesema kuwa gari ya Rolls Royce yenye rangi ya blue inayozunguka Afrika Mashariki ni feki, baada ya watangazaji kuanza kujiuliza huenda anamaanisha Rolls Royce ya Rolls Royce gani au alikuwa anaongea tena kwa anaizungumzia Diamond, akasema hapana, sijasema Tanzania, yani sijasema, sijataja TZ. Watu wengi sana mtandaoni bwana wamehisi kwamba Victoria Kimani ana diss Rolls Royce ya Diamond Platnumz ambayo ina rangi hiyo aliyoitaja ya blue. Kwa upande wako unahisi kwamba anazungumzia Rolls Royce ya nani? Umeona eh? Kwa hapa kuna mtu hapa ambaye kuna watu hapa amekuja ameandika kwamba okay, hakuna gari feki, huo ni uongo, bali kuna matoleo tofauti tofauti. Kwa hiyo basi akadanganye watu wasiokuwa na vichwa vinavyoelewa. Kwa mfano kwamba bwana, hizi ni trend tu za kuforce, huyu dada ameshapotea, anatafuta tu nafasi ya kurudi tena kwenye game. Kwa mfano kwamba bwana, hakuna gari feki duniani, ila kuna matoleo tofauti tofauti, inakuwa feki vipi sasa? Umeona eh? Kwa hiyo watoto wa kiume wengi sana wanaelewa, ila ndo hivyo tena wadada wakisikia kwa watu wanasema fake fake fake, na wenyewe pia wanadakia fake. Hii issue ya gari ya Diamond, hata Mange Kimambi alisema kabisa kwamba hakuna gari fake, ile gari ni yenyewe. Umeona eh? Na kwa uelewa wangu mimi wa magari ni kwamba hakuna gari fake. Yaani iwe McLaren, iwe Lamborghini, iwe Ferrari, iwe G-Wagon, iwe Rolls Royce, hakunaga gari fake. Yaani hakunaga gari feki. Yaani labda hizi za umeme ambazo zinatoka China. Lakini sasa hivi hapa bwana, gari zinazotoka Japani au zinazotoka Germany au zinatoka Italy ambapo ndio huko wanatengeneza hayo magari ya kifahari, ni kwamba hakunaga gari feki. Ukijichanganya ukatengeneza gari lako nyumbani kwako, ukachomelea chomelea vyuma, ukaliita Rolls Royce, ukaliuza, unafungwa. Sasa je, unahisi kwamba Diamond ndo amenunua gari ya namna hiyo? Wangeshamchukulia hatua kitambo. Kwa hiyo ile bwana ni real Rolls Royce. Kwa hiyo labda watu watafute namna nyingine ya kumdiscredit Diamond, lakini kwenye upande wa kusema kwamba gari feki wanaonekana vichaa. You understand? So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na nahisi hii topic Mwijaku atakuja kuiunga mkono baada ya huyu dada kusema kwamba feki, Mwijaku najua ataunga mkono, lakini still kama unajua magari utakuwa unaelewa kwamba hakuna gari feki. Diamond amenunua Rolls Royce original, labda waseme tu labda iwe second hand, tunaweza tukawasikiliza, lakini issue ya kusema fake unaonekana ni punguani. It is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.